Zangu nataka tu kuambia everything, just trust in God. Yani maombi tu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen. Chapia huyo msichana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu usiku wa leo juu amenipa uzima, kanitembeza kutoka kwa nyumba nikafika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika wapendwa, nimeumia na hii kidole karibu wiki mzima inaisha. Olindola sibungu. Mala yani sibungu sino neyola silo necholile saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Sengona lilo ta. Mbukula kumukhono kuno nenda kumurwe ndindi. Mala yani aba khali sichuna. Ata ngorwa yani nakhalolakho naba syatikhe namwe sekhembulilakho achuna ta yani. Nono khwako kosi, fumia Wele khubela nakhali niye ta, abele sekhanyalile ta. Nekakhali papa, mbele mwangu khengona, mala narora.
Amen.
Babele bapapa bataru. Ne papa mulala kambelesia sitabu ali, chosome Wafilipi khuchakila abweni. Yani mustari kwa Wafilipi 1 khuchakila abweni mpaka 3. Papa onyala wasomelakho.
Yes.
Paulo na Timotheo, mtumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu waliopo Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi. Ya pili, neema na iwe kwenu na amani siku zote zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Ombi la Paulo kwa Filipi, mstari wa 3. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo.
Bwana Yesu asifiwe. Yani abele sa ata nakhakona narora. Bakhambakho sitabu siosi siosi ta. Mala yani nisindukhe, bapapa bano aruriremo sa papa mulala kamba sitabu isio. Mala nga nendindimukhe, nembolela omwana wase nandi, ama khurora sitabu fulani. Mala nga kasomele, naye enyokha acha esikuli. Mala nekhala neyibasya mumwoyo kwase. Khubela khababola bali, yani bali bandu bataru. Paulo nende Timotheo nende Wafilipi. Mala abandu bataru bano, ali Papa Filipu, nende Papa Geoffrey, nende Papa nani? Papa Amos. Yani khubukhili nibwo nakhanyola sayi. Esese khukalusilia sa Wele luyali nenoma nandi, Wele ata se khumba luyali ili nyole, yani nyole luyali lwewe ili murumikhire buli khase, khecha namwibilila tawe. Mala mubarikiwe.
Amen.
Nefumia Omwami, banindanga sengo wange yi ne family yase ne bechukhulu. Bana bomwami nga mucha mumasaba, musabilakhokho, bechanga nga chola sa saa 9, aba ndi khemoka. Mala yani aba nakesemulile sa kumubili sa kwosi, nono khuchaka sa saa 9 mpaka sa saa 12 aba yani isikesemulila sa. Nono ngorwanga eshida yase ebechanga sina ta. Mala nga busya sa asubuhi, kumubili nono aba sengesemulila khokho ta. Nekhucha mumaroro. Esiku iyo nabele yani nachile bali khenja khukhwesakhokho chikhu. Nembona sa endemu sa yani yinyokha sa yima, mala ya green. Nese esuna.
Binafsi ninaona Mungu akifanya vitu ndani ya maisha yangu. Miaka mingi niliona nikitoa pesa kwa ajili ya magonjwa na shida mbalimbali, lakini Mungu kwa mkesha huu ambao tunaomba amebadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa napomtukuza na kumwinua kila wakati na kumwinua nikisema, Apostle, Mungu aendelee kuinua, aendelee kupanua, aendelee kufanyia mambo watu waone sio ya kawaida ndani ya machoni pao, wakaone Mungu akisimama ndani ya maisha yako, kwa sababu umekuza watu wengi na wengi wamefunguliwa na wengi wameona mkono wa Bwana ndani ya miji zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilisema hivi, mimi kwetu hapo zamani tulikuwa hata hawezi funga hata kuku. Fuga tu kuku ni kazi ngumu, lakini kupitia kwa mtumishi wa Mungu alifanya mambo ya ajabu kwangu ndani ya maisha yangu. Alisema tu, kuja tu chukua ng'ombe. Nikaenda kwake nikachukua ng'ombe. Hiyo ng'ombe yake ndiye ileta ufunguo kwangu. Nilipoleta ng'ombe yake kwangu, ndiye ileta ufunguo ndani ya maisha yangu. Sema Apostle, Mungu aendelee kubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikaa sana bila kufanikiwa na watoto, lakini nilipoenda kwa Apostle nyumbani kwake, sio kwa ofisi, alisema wacha nikuombee, na aliniombea na akasema hii na hii enda ufanye, uone kama Mungu atafanya, na Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa wapendwa, jinsi mwalimu alipofundisha, mimi nimependa sana Apostle wetu, lakini kuna watu wengine wamemzoea, lakini Apostle wetu ako na mambo. Unapomwenda kwa upolepole, unaweza enda na yeye mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Apostle, asante, Mungu aendelee kusimama ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hivyo, wacha tuchukue nafasi hii ninapomkaribisha Apostle akuje amalize, alafu aombe, aombee sadaka, afafanue maono, aombee sadaka na aahirishe ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nimekusahau kupatia bahasha mara ya kwanza? Aha, asante. Sasa tuweke mikono yetu kwa pamoja tunapokaribisha mtumishi wa Mungu Apostle kuja amalizie. Haya, tunasabua moja, mbili, tatu. Haya, moja, mbili, tatu. Makofi kwa Baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nitaomba. Shetani kenya khukhuna buli Ijumaa bali sitima etime. Bwana asifiwe.
Amen.
Na imagine ni hii sehemu tu na sehemu fulani. Hii sio kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii tutaomba, Mungu atafanya. Na makanisa yenye yako na stima walikoma kuenda kesha.
Kesha.
Yaani nimepita, yaani hiyo kitu imenisumbua mpaka kitu. Kule kuna stima na makanisa haina kesha. Na wakati sisi tulikuwa stima ikiwa huku, wote walikuwa wanafungua kesha. Tunataka tuombe kimanga hii. Huenda kuna madhabahu yanainuka kinyume na makanisa.
Yes.
Kuna kitu Mungu amenifunulia. Huyu mtoto ametoa hiyo ushuhuda nikacheka. Walivamwokesia khulukulu mala anaokota chinyanga. Unajua mlima inamaanisha ni sehemu iliyopandwa. Na kuna wakati juzi nimeonyeshwa wachungaji wengi askari baso.
Hawana bibi.
Mabibi wameenda. Na ikawa wakisema, kwenyakho ya Apostle yosi kwe. Wakasema tunataka tuangushe hii nyumba ya Apostle.
Na mimi nikawaambia hata yangu mkiangusha nitasimamisha tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa Kimwanga tusipochunga, wachungaji wengi wanaenda kunaswa. Imagine one time tu siku ya Friday wanataka tuende Ikulu. Ati tuende Nairobi kwa Ruto. Na mimi nilikuwa nimenena ya kwamba nitawaombea, sitaenda. Na hiyo ndio tumefanya. Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa hili kuna mmoja amenitembelea leo akaniambia hiyo kanisa hata ukimaliza ni ndogo. Akasema na wewe Mungu atakuletea watu watakaosimama na wewe. Akasema wachana hao wenye wanafanya msaa. Na hiyo mimi naamini itafanyika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana sisi hatujaweka mpaka. Nina marafiki wengi wa Katolika na huwa wanatamani hata waje hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna marafiki wengi kutoka makanisa mengine, na mmeona saa hii kila Jumapili tunakuwa na Wakenya. Na hao Wakenya wametoka makanisa mengine.
Mengine.
Mmesikia muomu mama mwenye alikuwa hapa Jumapili. Jumapili iliyopita mume wake alikuwa. Hii Jumapili mama amekuja. Na hii yote imetokana na vile Mungu anatutumikia hapa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tulienda na mchungaji, huyo mama tulienda fungua alikuwa na wao. Lakini akasema mimi nitaenda kwa baba Apostle.
Yes.
Na yeye akatangulia kukuja mbele yao. Na tulipoenda na mchungaji kule tulishangaa na huyo mama. Baba anatupeleka hoteli ile the highest in Bungoma. Khulia busuma na wenya khulia busuma nende kung'eni, ulie nende ngokho basi kimiasa bosi. Chisota khungaki. Na niye mmoja aliyesababisha mapepo kufa huko kwangu. Ani bushuhuda bwenyu buno khane bukhola sindu.
Amen.
Manyo kakabula sa bushuhuda, Morris naba alipire nabona enju. Abantu kwino, ni mayo aruma kamabati, chielfu 26 kamabati 13. Papa weka hiyo mabati yako.
Amen.
Kuna vitu Mungu anafanya. Kuna watu Mungu amewaweka. Bwana asifiwe. Na vile mchungaji amefundisha, sadaka ina nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio unaona hii sadaka yetu tunatoa hapa, tunaona ni kidogo, ina umuhimu. Mayele chinate ngolo nomukhole murio, mukhana wefwe, ofisi ye papa wetu.
Khwenyile khupangilemo papa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi, hiyo mtoto huwa anakuwa na sisi hapa kesha. Sisi tumewapa uhuru, maele chinata nende few balikhomo, nokhucheke khunyala khwayetakho mwana wesina.
Sinana.
Nibalomile bali ingubo yo mwana inyala yabukwa silingi chinga?
Engubo elaba late papa, khulamuwa sa ebahasha.
Mumuwe sa ebahasha. Amen. Bwana asifiwe. Kama nguo itakuwa late, tutamwangalia tu. Huyo mtoto si anasoma? Huyo mtoto akisoma.
Engubo abe bamukhulekhe khulipa sa chisendi.
Oh, engubo inyala yaba silingi chinga? Kwa maana nilisikia walisema huyu mtoto hana nguo.
Hana
nguo. Na wakaomba kama tunaweza msaidia. Na nilikuwa nimewapa okay waende wachukue. Bwana asifiwe. Nono mayi kena khuadjustekho, oadjust obone engubo inyala yaba chinga.
Sawa.
Mala nokhache, na kama kutakuwa na sadaka nyingine tutake, tunaweza kumnunulia hata kalamu kabahasha kidogo. Tuwaambie kikundi chetu cha Push kimevalisha mtoto na tutasimama na yeye Mungu akipenda kwa elimu yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwamba tutakuwa tunamlipia karo, lakini kidogo chenye tutaweza tutamsaidia.
Amina.
Unaona kwa vitaweza kwamba yete. Na wote wenye wanakuja kesha hii, tunataka hao watoto tusimame na wao. Na kuna wakati mwingine tutakuwa tunapata matanga iko mbali kidogo. Alafu kuna mama mmoja pia nasikia ako kwa hospitali.
Mama, unajua kuna sometimes vile mchungaji ameongea, kanisa tukikosa maono, vitu vingi vinaku.
Nakuja.
Nikiwa hapa Jumapili, wenye mko hapa na mko kwa kesha, wele nakhwikulakho sindu akhaba khakhusindikhe nayo Jumapili.
Jumapili.
Nitasimama hapa ni raise kitu, lakini hatutapeleka kama kanisa, tutapeleka kama waombezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutapeleka kama waombezi. Nisio khukhanyole, khwabole mayi Regina atakhutasakho 200, mala mayi yoyo tumpelekee tu kakitu, tumwambie kikosi chetu cha Bush. Namwe tata khunyala khwa organize omundu kacha akholesa hospital mala kamuyilakho, kakulila sa omwana
machungwa.
Belwachiwa ne pikipiki.
Asante.
Kuna wakati tulienda, wamama mlinichukua tukaenda Bumula kwa mama fulani. Mpaka huyo mzee wa huyo mama huwa anakaa ananiambia, "Wasemalewe kamwana. Anenya nge ndi mbuye busa khuchoyo namwesi." Mala khwacha sa khumukhasi wewe, khumwana wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
So sometimes hii kujitoa, hii kutembelea watu, Yesu alisema, "Niligonjeka hamkunifikia." Wacha tuandae, tutajaribu Jumapili wenye watalipa kitu kidogo, alafu tuangalie wenye wanahusika, hata watuongezee 200, tuweke kwa bahasha, alafu tutume mtu aende kwa niaba ya
Bush.
Ya Bush. Na ikiwa, na ningeomba mtu akienda, mmoja aende na mchungaji. Khulole sa kama fula khuchukhekhomo omwilwachi nende kiongozi mulala wa khuba mayi bano, muende tu mumuombe, Na mumwachie kabahasha Monday.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbole muli nekhuwulile. Basi khuwulile Friday mumasaba mala tumekuja kama waombezi.
Yes.
Huyo mama akitoka huko, kuna vitu Mungu atafanya. Na tutaombea hiyo dhabihu ifanye miujiza kwa ndoa yake na watoto wake.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha